Shabani Mpira Pesa kubwa zaidi ni mara baada ya taarifa nyingi kutokea kwa upande wao katika kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mdhamini mpya ameibuka katika kikosi hiko na kuweka bilioni 20 ndani ya miaka mitatu, lakini Simba wamekwea pipa ama Simba wanakwea pipa kuelekea Misri kukita kambi maandalizi mapya katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 2025 2026, lakini usajili pia kwa upande wao unaelekea vizuri. Karibu sana tuzungumze na Shabani. Shabani, upo vizuri?
Naam, niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Siku imeanza salama na mpaka sasa hivi jioni nashukuru alhamdulillah niko salama sasa.
Bana, cha kwanza hongera. Tumeona mdhamini mpya ameibuka katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, kampuni ya Ubashiri na kuweka mzigo bilioni 20 ndani ya miaka mitatu. Hongera, na wewe una lipi la kusema kwenye hili?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata udhamini, lakini hongera na kongole kubwa niwape viongozi wangu wa klabu ya Simba wakiongozwa na mwenyekiti wetu Murtaza Ali Mangungu. Nadhani kazi yao imeonekana kwa sasa, imeonekana kwa sababu wadhamini wanayekuja nadhani ni wadhamini ambao wanatafutwa kwa sababu ya maslahi ya Simba, sio kwa sababu ya maslahi ya mtu binafsi. Na niwapongeze viongozi wa klabu ya Simba ambayo wanatuongoza sisi wanachama upande wetu.
Of course.
Lakini nichukue nafasi nyingine kuwapongeza bodi yote ambayo inaongozwa na mwenyekiti Mohamed Dewji. Ukichanganya bodi ya wakurugenzi unachukua ya asilimia 49 na asilimia 51. 51 ambayo ndio inaongozwa na Murtaza Ali Mangungu ambaye yeye ndio anasimamia sasa jahazi la wanachama klabu ya Simba, na yeye ndio ana mali ziko chini ya kwake yeye kupitia, kwa sababu chochote kitakofanyika chini yake. Kwa hiyo kwa upande fulani nimpongeze Murtaza Ali Mangungu, tumeona katuletea Jairut, tumeona kapambana sasa hivi katuwekea Betway.
Of course.
Lakini hapo hapo kuna mwenyekiti wa bodi ambaye ni Mohamed Dewji, tunaona na yeye kwa upande fulani kuna udhamini wa vitu vyake vingi kaweka. Kwa hiyo ukichanganya vitu vyote klabu yetu nadhani sasa hivi itaenda kusimama kwenye uimara, hatutoweza kupata matatizo ukichanganya mpaka na pesa ambazo Azam Media wanatoa kwenye klabu zetu, na yenyewe vile vile inatoa support. Lakini nafasi kubwa na kongole kubwa nimpongeze Murtaza Ali Mangungu.
Umesema nafasi kubwa na pongezi kubwa umpongeze Murtaza Ali Mangungu. Mangungu anahusikaje kwenye hili? Baadhi ya wanachama mbalimbali wa Simba wanamshushia lawama Mangungu, lakini Shabani Mpira Pesa umeamua kumpa kongole Mangungu kwenye hili la mdhamini mpya wa klabu ya Simba.
Tatizo uelewa, shida uelewa. Uelewa ni kitu kimoja, ni kitu kimoja kibaya sana. Lakini wakitaka kulijua hili, kama ile issue ya leo ni ya upande ya kwetu sisi wanachama, watu waliokuwa pale leo nadhani kila mtu kawaona. Sawa eh? Leo mpaka viongozi wa wilaya wa Simba walikuwepo katika ule mkataba. Nadhani kila mtu kaona.
Of course.
Wameona mpaka wazee wa kina Hassan Dalali, Fred Marshall walikuwepo. Maana yake viongozi wetu wanafanya kazi ambayo tuliowatuma. Asia dakika 90, kwa sababu klabu ya Simba ina dakika 90 ili upate matokeo mazuri dakika 90 na klabu yako isonge mbele. Lazima utengeneze mipango maalum kabla ya mechi yenyewe haijachezwa. Kwa hiyo ili utengeneze, mchezaji lazima apate mshahara kwa wakati, mchezaji lazima awe anaishi vizuri, mchezaji lazima awe na mazingira yaliyokuwa bora. Hauwezi kupata hayo mazingira usipotafuta wadhamini kama hawa. Kwa hiyo kwanza wamepambana, wamempata Jairut. La pili wamempata Betway. Hao wote ni wadhamini ambao wako chini ya klabu yetu ya Simba, na ndio maana leo katika ule udhamini tumeona wameenda kuwakilishwa mpaka viongozi wetu wa wilaya zetu ambao wao lile linawahusu kwa sababu liko katika asilimia 51. Lakini ukichanganya katika asilimia 51 na asilimia 49 ndio inakuja kitu bodi. Kwa hiyo bodi na Mohamed Dewji naye ana mambo yake akafanya. Tumesikia usajili anaofanya Mohamed Dewji. Kuna vitu vingine akasema anavifanya. Lakini upande wa wanachama kwa hili la leo, kongole Murtaza Ali Mangungu. Lazima niseme ukweli, na mtu akitaka kujua hii inahitaji akili ya ziada sana.
Shabani
Wawafuate wenyewe walioingia na mkataba, waende kuwauliza kwamba mkataba huu umeingiwa kwa niaba ya
Mangungu.
Murtaza Ali Mangungu ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba, na ule mkataba Betway wameingia na klabu ya Simba chini ya asilimia 51 ambayo ndio tukosia wanachama. Ndio maana hata leo katika ule mkataba uliowaona wahusika wenyewe, nimewapa mfano viongozi wetu wa wilaya zote walikuwepo. Ina maana ule mkataba wao, hata mkataba wa Jairut Viongozi wa wilaya zetu wote walikuwepo. Ina maana mwenyekiti wetu wa wanachama anapambana ili kukomboa klabu yake, na yeye kwa upande wetu sisi 51% tusiwe maboya kabisa, kwamba kila kitu sisi tunategemea Ewala. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kinachofanyika na yeye anapambana hata kwenye 51% tukiambiwa leo 51% tunatakiwa kutoa bilioni 2, wale wadhamini wetu wanatoa.
Kwa hiyo Shabani, kwenye hili mashabiki wa Simba pamoja na wanachama ni haki kumpongeza Murtaza Mangungu ambaye juzi tu alikuwa anapigiwa kelele.
Ndio kafanya hii kazi. Kelele hiyo sio tatizo. Unaweza kupiga kelele lakini kwa manufaa yako ili umnufaishe mtu mwingine, ili wewe maisha yako yaende. Lakini ukweli na uhalisia ndio huo. Betway na Jayrutty, hata Jayrutty mwenyewe nendeni mkafanya naye interview, yuko chini ya 51%. Yes.
Kwa hiyo hata leo hii mkiambiwa wanachama mna kipi, mna cha kujivunia.
Tuna wadhamini ambao wapo kwa sasa wameingia mkataba na klabu yetu ya Simba kupitia mwenyekiti wetu ambaye yeye ndiye tumempa mamlaka na zamana, Murtaza Ali Mangungu.
Ya Simba.
Leo mpaka sasa hivi baada ya kutoka MBEX leo wamepata Betway. Wamepambana, wamepata Jayrutty. Hawa ni wadhamini ambao wako katika asilimia zetu. Kwa hiyo hata kwenye bodi wakienda kuingia, mwenyekiti wa bodi atawauliza wale 51%. Nyinyi mmefanya kitu gani kwenye wale 51%? Mmefanya kitu gani katika 51% yenu? Leo mwenyekiti wetu wakiongozwa na Murtaza Ali Mangungu atasema tumewatafuta wadhamini wa kusapoti boss. Kukusapoti wewe, hao wanaisapoti. Yupo Jayrutty anasapoti. Mo Foundation anaisapoti na Jayrutty anachanganya na Mo Foundation. Lakini yuko Betway anasupport kile Mohamed Dewji anachokifanya. Kwa hiyo 51% na sisi tuna nguvu yetu kwa Jayrutty na Betway. Kwa hiyo hata sisi pale tukienda katika kikao na sisi nguvu yetu inakuwepo, ila kwa wasioelewa wale mabumunda ndo wale ambao watasema we mnafiki. Najua haya maneno yanayosema kuna watu yanawachoma, ila nawaambia ukweli ni hivi.
Ya kwamba
Wadhamini wanaoingia ni nguvu ya viongozi wa klabu ya Simba na viongozi wao wakiongozwa tuliompa mamlaka ya kusimamia klabu yetu katika 51%. Murtaza Ali Mangungu chuma kweli kweli.
Murtaza Ali Mangungu chuma kweli kweli, kauli ya Shabani msininukuu kama nimezungumza mimi. Bwana Shabani, miongoni mwa vitu ambavyo wamezungumzia hii kampuni ambayo imeingia udhamini na Simba ni kwamba kwa nini wameulizwa ni kwa nini Simba, wakasema kwamba Simba ni klabu kubwa barani Afrika ambayo inafanya vizuri sana. Kwa nini hii kauli kutoka kwa kampuni ambayo ya ubashiri ambayo imemdhamini leo hii, hii kauli ni kama ina mifariji na ina utoa ubora ama inatoa ile quality ya Simba na kudhihirisha kwamba Simba ni klabu kubwa barani Afrika, kwa kauli ambayo wadhamini wenu leo hii wameitamka.
Hawajakosea Betway. Hawajakosea. Haya maneno tunayazungumza sisi, wanatuona sisi labda tunazungumza kwa sababu timu yetu Simba. Kwa mtu yoyote mwenye akili timamu ambaye akili zake hajashikiwa na mtu, anajua Simba na ndo klabu kubwa katika ukanda wa CECAFA na ndo top namba 1. Katika mtu mwenye akili timamu yoyote anajua kabisa Simba yuko namba 5 katika vilabu bora Afrika. Kwa wale maziro watabisha. Kwa wale maziro watabisha kwamba sisi sio namba 1 CECAFA. Lakini hata ukienda katika kwenye CAF ranking, Simba nafasi ya 5. Betway wameona Simba ni bora, ndio maana wamekuja.
Naomba urudie kwamba
Simba Sports Club katika timu bora 5 Afrika. Kwa kanuni na sheria za CAF, Simba tuko namba 5.
Ndio maana kampuni ambayo
Na ndio maana Betway wameona tunaenda kuwekeza kwenye timu kubwa. Hawezi kumwekea udhamini mtu ambaye timu yake iko nafasi ya 16. Watawasaidia nini? Hamna kitu cha kuwasaidia. Kwa hiyo wameona waende katika klabu kubwa kama Simba Sports Club. Wameweka, lakini wakiachia hiyo, wakaja kuangalia tena rekodi. Wakaangalia katika CECAFA, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Somalia, Sudani, wapi top namba 1 mfalme king ni Simba Sports Club. Kwa hiyo ndio maana akajua kabisa katika CECAFA Betway ni kampuni kubwa, ina vilabu vikubwa vinadhamini Ulaya. Tuweke wapi? Wameweka katika klabu namba 1 katika CECAFA. Kwa hiyo kama wale wenyewe wadhamini wameiona kwamba Simba ndio klabu kubwa, wewe mwenzangu na mimi unaenda kubisha, hata kama ukibisha wewe inaenda kukusaidia nini? Kwa hiyo mimi niwapongeze Betway, wamekuja kuweka hela yao sehemu sahihi, na tuwaambie hawajapoteza, wameweka sehemu iliyokuwa sahihi na wameweka katika klabu kubwa.
Shabani juzi tu amekuja kuweka mzigo Jayrutty. Leo hii anaibuka mdhamini mpya wa Simba. Mo tajiri pale Simba naye yupo. Ni kama Simba sasa Utajiri wa fedha unazidi kuongezeka Shabani.
Bado wadhamini hawatoshi. Bado wadhamini hawatoshi. Tunamwambia mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye yuko katika 51% azidi kutafuta wadhamini.
Mnahitaji
Mpira unahitaji pesa, mpira unahitaji propaganda na porojo, mpira unahitaji vijio cha kunywa kahawa yako ya 100 upige kelele. Mchezaji ukifika wakati anahitaji mshahara, mchezaji anahitaji kuishi. Angalia Simba pre-season yao. Wanaenda wapi? Misri. Katika mji wa Farao kunahitajika kufanyika mambo mazuri. Kwa hiyo lazima kupatikane pesa ili watu waweze kupata maisha mazuri.
Alikuwa msemaji wenu alisema mnakuja zenu mnakuwa kama makorokoro sasa, inajaa wadhamini tu kama korokoro.
Wadhamini wanakuwa wengi kwenye jezi.
Simba klabu ya mpira sio kwenye jezi, hata wakituambia watu andike usoni utakubali.
Shabani ya kwamba
Yes, yani Simba ili mradi wachezaji waishi maisha mazuri. Wachezaji wanatupa furaha dakika 90.
hata ikitokea mashabiki mwambie
Mchezaji akilipwa mshahara mzuri na akatafanyia kazi mzuri uwanjani, hata akisema mashabiki watuchore mabango ya udhamini wa Simba tutachora. Umeona leo, unamwona kijana huyo Betwel baada tu ya kusema kwamba anadhamini Simba hapa kutoka Mbet anakuja Betwel.
Shabani.
Nimemuita yule kijana na namlipa hela na anaandika Betwel pale. Kwa hiyo hata niko tayari kuandika sehemu yoyote ili mradi Simba Sports Club tusupport. Hiyo ndo kazi yetu matawi, sio kupeleka porojo na maneno.
Shabani, tumezungumza kwa ukubwa sana kuhusiana na hili, lakini kubwa zaidi ni Simba kwenda kukita kambi nchini Misri kule Ismailia. Haya yote ni maandalizi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2025 2026. Mnyama anaelekea nchini Misri kujiwinda. Shabani, una lipi la kuzungumzia kwenye hili?
Tumeenda kuweka kambi na Ismailia. Na Ismailia wachezaji wetu wakaishi maisha ya raha. Ndio haya tunayosema. Jairut kaweka, Betwel wameweka. Na wengine wataweka, na Mohamed Dewji kaweka. Unapoenda kuishi Nadi Ismailia, sio mji wa kirofa. Mji ambao unahitaji watu wenye pesa na watu wanaipenda vitu vilivyokuwa vya juu. Ismailia nadhani kila mtu anajua Misri ni sehemu ya aina gani. Kwa hiyo tunaenda sehemu ambayo wachezaji wetu wataishi vizuri. Ndio maana tumepokea udhamini huu na tuambie Betwel, tutakuwa bega kwa bega kwa wao kwa miaka yote waliotia hela. Kwanza wametia hela nyingi. Na hiyo Nadi Ismailia, Simba ndo ana hadhi ya kukaa Nadi Ismailia. Ndio maana tumeenda Nadi Ismailia. Sisi kambi yetu hatuwezi kukaa Kigamboni.
Wanasema hamna faida yoyote ambao mnaenda nchi za nje, mkirudi huku Tanzania vipigo vinakuwa ni vile vile. Kwa nini mnaenda mbali kuweka kambi Shabani?
Faida tumepata, tumecheza fainali ya kombe la shirikisho. Faida tumepata, tumecheza fainali ya kombe la shirikisho ambayo tulifika fainali ile miaka 32 nyuma, kabla wewe hujazaliwa mwandishi unanioji leo. Yeah, kwa hiyo faida tulioipata kwa Simba kwa ile imetutosha, lakini bado tunapambania faida zingine. Ndio maana tumeenda na sasa hivi tunashiriki klabu bingwa. Tajiri Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa bodi, kasema hivi, kiu yake twende juu kabisa katika mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo tunaenda kuweka kambi na Ismailia, tukirudi tunarudi kwenye mashindano. Mashindano ya hapa kwenu si hatusumbui wala hatuchanganyi akili. Sisi na ndio ubaya ubwela. Sikiza nikwambie kitu.
Ya kwamba
Simba Sports Club tunajua tunachokifanya. Hatushindani na makima, tunashindana na wafuga kima.
Unamaanisha nini sasa?
Jamaa kakatwa Kigamboni. Kakatwa Kigamboni.
Bana Shabani, tuzungumzie haswa ni kambi ya Simba. Kikosi kitaondoka na kuelekea Misri. Natumai ni kesho mapema kikosi kinaelekea Misri. Hii kwako kambi, tuzungumze kwa namna ambavyo mazingira kubadilisha hali ya hewa inawasaidia nini wachezaji Simba? Mara kadhaa wamekuwa haswa wanaenda nchi za nje. Tuzungumze mimi na wewe, hii haswa inawasaidia nini wachezaji?
Inasaidia kwanza, unapomtoa mtu nje ya nyumbani kwake, hata mambo mengi ya huko nyumbani, mmekutana njiani, mmeongea, afu imefanya nini, hakuna. Anaenda sehemu ambayo yuko yeye na mwalimu wake. Kwa hiyo kule wanaenda kuna pre-season iliyokuwa imesimama kabisa. Kwa hiyo kwanza ni wapongeze viongozi chini ya mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji, nadhani amefanya kitu sahihi kupeleka timu yetu ya nje. Na unapoondoka, hata Mwenyezi Mungu anasema mguu wa kutoka kauombea. Usipotoka Mwenyezi Mungu basi hawezi kukuombea inshallah.
Hapo unamaanisha nini sasa Shabani?
Yaani mguu wa kutoka Mwenyezi Mungu kauombea. Unapoondoka Tanzania kwenda Nadi Ismailia, ina maana mguu wetu una baraka. Ukirudi Nadi Ismailia kuna kitu utatengeneza. Kama mwaka jana tulienda kuweka kempu nje na tukacheza fainali ya kombe la shirikisho ambalo kombe sio dogo katika ukanda huu wa Afrika. Basi na hii inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia tutachukua kombe. Hayo na ndiyo malengo yetu. Kwa hiyo Mimi niwapongeze viongozi wa klabu ya Simba wakiongozwa na Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi, kwa kuwaondoa wachezaji wetu katika ardhi yetu kuwapeleka kule. Hata tumeona timu ya taifa ya Tanzania walipotoka wao na ndio tunaenda Simba Sports Club na Ismailia, mashindano ya chana yanafanyika Tanzania. Lakini timu ya taifa ya Tanzania si ilikuwa Misri? Basi na Simba tunaenda kuweka Misri inshallah. Na sisi timu ya taifa ya Tanzania kwa kambi ile ya Nadi Ismailia na wachezaji wamerudi kwa nguvu ile. Kama tumemnyoa Uganda, tumemnyoa Senegal, kombe linabaki Tanzania la chani inshallah.
Shabani, Young Africans wapo Kigamboni, Avic Town, hawataki kujihangaisha kwenda popote pale, lakini Azam FC nao wapo Chamanzi. Hii ni taswira ya kiasi gani kwa upande wako? Timu zote kubwa tatu, moja inasafiri kuelekea Misri, lakini Yanga na Azam wanakita kambi Tanzania. Kwako umegundua nini hapo?
Hao sio wakubwa sasa. Hao sio wakubwa. Hao sio wakubwa. Kaizer yuko Norway nadhani au Australia. Kaizer Chiefs. Mamelodi Sundowns na yeye anatoka South Africa.
Barcelona,
National Ahly katoka. Sawa. Barcelona katoka, ma PSG wametoka. Wao waliobaki wadogo wacha wabaki. Sisi wakubwa Bete wenyewe wamekiri, wametoka Ulaya, wamekuja kuingia udhamini na Simba. Wamekwambia wamefuatilia klabu yetu toka mwaka 2018. Wameiona ni klabu ambayo ina mipango mbadala na ina miundombinu bora. Ndio maana wameweka hela. Kwa hiyo si lazima tutoke. Wakubwa wote wako kwenye nchi zao.
Kwa hiyo wakubwa wote pre-season
hawapo kwenye nchi zao. Wewe fuatilia, wewe chukua rekodi.
Kwa ina maana Young Africans ambaye kila mwaka yeye anabaki Avic Town, yeye tumchukulieje sasa Shabani?
Mbugila lazima wabaki nyumbani kwa sababu uwezo wa kwenda kule hana. Kama umeshindwa kusajili mchezaji umembakiza Nkane, unafikiri kuna nini?
Tutakuja kuzungumzia usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Shabani, tuzimulike hizi timu zote tatu hizi kubwa, Young Africans, Azam FC lakini Simba. Maandalizi kiujumla. Ni wazi ligi kuu inaenda kuwa ligi ngumu sana. Huku kuna Florent Ibenge Azam FC, lakini Young Africans kocha mpya, lakini pia Simba wakiwa chini ya Fadlu Davids. Ni wazi kwamba ligi inaenda kuwa ngumu sana msimu ujao.
Kabla ya ligi kuanza, nadhani kuna vikao ambavyo vinakaliwa vya kujadili kanuni za uendeshaji wa ligi ya msimu ujao. Mimi niwaambie TFF na bodi ya ligi hatujasahau. Mambo ya udhamini ya timu saba ondoa. Mambo ya udhamini timu saba ondoa. Hatutaki mambo ya magumashi. Kama wewe mwamba kweli, pambana mwenyewe, usitegemee mtu aje kukusaidia. Timu saba iondoke. Yaani hiyo tunaongea tukiwa serious kabisa. Tubaki kila mtu apambanie pointi za kwake mwenyewe, aende kuzipigania. Mambo ya kubebebebwa si timu ngapi hatutaki.
Kwa bado mnalia na udhamini wa GSM.
Lazima ule udhamini wa matimu saba. Wewe kama una nguvu pigana mwenyewe.
Kwa hiyo miongoni mwa kanuni ambayo inataka irekebishwe ni hii kuelekea.
Tunawaambia TFF wakae chini, waondoe mambo ya timu moja, mtu ana timu moja kubwa anadhamini timu zaidi ya saba. Waondoe, kila mtu aende kupambana kwa nguvu zake mwenyewe ili aweze kufanikiwa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mambo ya mtu anaenda kudhamini timu ziende kumpa pointi za bure, hayo mambo hayafai. Tunachohitaji lazima kila mtu ashindanie kwa mipango yake mwenyewe. Sasa hayo mambo ya si timu saba, tunaambia bodi ya ligi na TFF waondoe, kila mtu ajitegemee mwenyewe.
Usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba inasemekana mnamtaka Faisal.
Hatuna hela, ila wakati ukifika utaongea.
Naomba urudie kwa
Wanatuambia si hatuna hela, hela kusajili hatuna, hata mchezaji wa JKT. Ila wakati ukifika kila mtu atakuja Simba na kila mtu atatezea Simba. Nimwambie yule nani Masanza.
Hussein.
Yeye kazi yake kuandalia mabosi mezani, wakimaliza kula atoe vyombo akaoshe kaloni.
Unamaanisha nini?
Wenyewe wenye timu zao wameongea, kati ya Muhindi wa Singida na Mwigulu Nchemba amekubaliana. Masanza watu washamaliza kula, katoe vyombo kaoshe. Hata kakaangu Zaka za kazi na mheshimu sana. Lakini nimwambie wanapozungumza wakubwa, Zaka anakuwa kama mtumishi wa kufagia sehemu alipokaa wakubwa.
Faisal anacheza Simba.
Ukifika wakati atacheza inshallah. Sisi Simba Sports Club majina tunaoitwa yote, lakini mwisho wa siku dakika 90 Jonathan Sowah yuko Simba Sports Club. Kwa hiyo kama si omba ngoja, kuna wachezaji walibebwa kama mafurushi wakapelekwa kwao. Je, wao walikuwa matonya, walikuwa nani?
Faisal Salum Simba.
Simba tumetoa hela kwa Mwigulu Nchemba, anajua kati ya yeye na Mohamed Dewji. Kwa hiyo nyinyi wengine wafanyakazi wa ndani kaeni muoshe vyombo tu. Kazi sio kumhoji bosi. Tajiri kaongea na bosi wako wewe na kutomoa kuosha vyombo kwamba mimi namtoa huyu na hata Fei. Nimwambie Zaka, wakati ukifika Zaka atakaa kama mfanyakazi wa Bakhresa, ila wenye timu zao watazungumza kama wao. Yeye kazi yake mtumishi, sio mwenye pesa. Ajui hata hela ya Bakhresa
Wanasema tunamtaka msimu huu Faisal acheze.
Wakati ukifika atacheza inshallah, kwa sababu Tumetangaza bilioni 20. Kwa hiyo wakati wa usajili na vyuma vikienda kutajwa, basi inshallah, inshallah kheri atabaki anaosha vyombo, Simba atakuwa na Feisal Salum.
Inahitajika bilioni 1 kuipeleka Young Africans kule.
Hata Masanza alisema bilioni 2, leo Soa yuko wapi?
Yupo ya Feisal atacheza Simba.
Wana Simba tuseme inshallah. Wana Simba tuseme inshallah.
Feisal atacheza
Wana Simba tuseme inshallah.
Feisal atacheza
Hamna kitu chochote usipomwamini Mwenyezi Mungu. Nasema hivi, swala la mchezaji yoyote wana Simba tuseme kama tumeng'oa Mamelodi, klabu kubwa, klabu tajiri.